Basi mimi nitafika hapo baada ya lisali moja eh? Nipo nyumbani hapa, natoka sasa hivi nakuja. Nafikiri tukijumlisha hizo foleni katikati hapo, baada ya lisali moja nitakuwa nimeshafika eh? Haya, asante. Haya, sasa hivi natoka hapa. Sonia. Sonia. Njoo mara moja. Nimekuita kuhusu swala letu la jana.
Sawa baba, nakusikia.
Mwanangu, mimi nimekaa nimefikiria, nimeona nikuruhusu uolewe
Kweli baba?
kwa moyo mweupe.
Nimefurahi sana.
Kwa sababu nasema akipenda roho hula nyama mbichi, na umri wako uko sawa kwenye kuolewa. Kwa hiyo nisiwe na kipingamizi sana. Kwa relax, tutashughulikia mipango mingine ikamilika, basi sawa, utaolewa na wewe kijana.
Asante sana baba. Nimefurahi kwa sababu unajali hisia zangu.
Nakupenda mwanangu.
Penda pia dadi.
Sasa mimi natoka mara moja, ila nitawahi kurudi.
Sawa,
Sawa? Baadaye tena.
sawa baba.
Kwa hiyo babako atakapokuja wala usihofie, uzungumze naye tu. Sawa. Haya, basi kama nilivyokuambia, ondoa uoga, ondoa hofu, kuwa jasiri unapozungumza na babako, kwa sababu ukileta uoga uoga, hofu nyingi, ataona hii shida inampelekea mwanangu. Kwa hiyo unatakiwa uongee kwa kujiamini ili kuweza kufanikisha hili jambo. Si unanielewa babangu?
Sawa mama, mimi nakuelewa sana. Na ukweli mama, nisikufiche, mimi najivunia sana wewe. Yaani nakulinganisha na mama yangu wa kunizaa. Ila tu itabakia tu hivyo kuwa kama mama mlezi kwa sababu haujanizaa, lakini ili swala kiukweli lilikuwa ni gumu sana, peke yangu nisingeweza, lakini kwa msaada wako swala linakuwa rahisi kabisa. Yaani unanipambania kiasi kwamba nashindwa hata ni neno gani ambalo nikupe ambalo litakuwa sahihi kwako. Mama, kiukweli Sonia mimi nampenda sana. Tena nampenda sana. Na nikuahidi tu mama, hata siku moja sitorudia tena kumtoa machozi Sonia.
Kweli?
Ndiyo mama. Na kama utakuja kuyaona machozi, basi ni machozi ya furaha.
Alafu mimi ninapenda sana furaha ya mtoto wangu. Yaani furaha ya Sonia ndio furaha yangu mimi. Na nitasimama na nyinyi muda wote kwa hali na mali, kwa chochote kile, mama yenu nipo.
Sawa mama. Mimi binafsi niseme tu nisiwe na mengi ya kukuambia kwa sababu yote nitakayoongea nitakuwa nayarudia, lakini niseme tu asante kwa yote.
Sawa, unaona nikuache. We Sonia. Sonia! Abe mama. Bwana, hebu toka huko, kama unavaa joho muda wote tu, utoki nje. Basi toka umsindikize mwenzio bwana.
Nakuja mama.
Basi hivyo anabadilisha nguo. Mara anavaa hii, mara anavaa hii. Kila anayoivaa anaona haijampendeza.
Anaona bado. Kunitoa tu nje hapo mpaka.
Ah, unamjua Sonia, unamsikia? Ana mambo mwanangu.
Sawa.
Namuona mrembo. Malkia wangu. Sonia, nimekuta msindikize mwenzio. Mimi naishia hapa, naenda kumalizia kazi zangu kule ndani. Kwa hiyo mtoe hapo nje.
Sawa.
Sindikize.
Sawa.
Haya, siku nyingine. Haya.
Jackson, mimi naomba niishie hapa.
Sawa. Lakini Sonia, naomba nikuombe msamaha kwa makosa niliyoyafanya kwako. Na sitaki kuwa mnafiki kwa kukataa kitu ambacho nimekifanya. Tambua mapenzi yana changamoto zake, na hizi ndo changamoto zenyewe Sonia.
Changamoto hizi za kujitakia ulizofanya tena kwa makusudi, si ndio? Hivi unadhani ni maneno gani utakayotumia ili mimi nikuelewe kwa hicho ulichokifanya?
Na ndio maana niko hapa kukuomba msamaha kwa yale yote. Sonia, naomba utambue kwa sasa mimi nimejidhatiti kwako, na ndio maana nimekuja kwenu takriban mara mbili. Hii yote ni kukudhihirishia kwamba wewe ni mwanamke wa thamani kwangu. Kwa sasa sitaki kudhihirisha upendo wangu kwako kwa maneno kama hivi ninavyoongea, na ndio maana nimekuja kuongea na mama ili niweze kukutana na baba, ili niweze kufanya taratibu zote zinazohitajika kufanyika ili upate kuwa mke wangu halali. Tafadhali naomba unielewe Sonia.
Yaani mimi bado sijakuelewa. Inawezekana kweli unamaanisha, lakini tu nataka nikwambie kuna kitu natakiwa kufanya ili nirudishe moyo wangu. Elewa tu hivyo. Mimi naenda.
Hivi huyu sio yule aliyotoka kwa Jackson siku ile? Atakuwa ndo yeye. Acha nimfuatilie kuanzia sasa.
Ehe, ndugu yangu, vipi kuhusu safari yako ambayo umeenda? Kuna mafanikio yoyote ambayo unahisi yanaweza kama yamepatikana labda?
Mafanikio yapo, dalili za kumchukua Sonia kuishi naye zipo. Unajua nilienda, baada ya kwenda ukweli nimepokelewa vizuri sana na mama. Mama kanipokea vizuri, kaandaa chakula, nimekula, yani na kanishauri mambo mengi sana mpaka ikapelekea tumemaliza maongezi, kanisindikiza mpaka nje, kazidi kunishauri tena, kaniambia katika umri wangu huu niliokuwa nao, yani ili kazi zetu za uvijana, kuna changamoto nyingi sana na kuna mambo mengi sana. Of course hata yeye amepitia, kwa hiyo kanishauri namna ya kujilinda na kujitunza ili nisiharibu mipango ambayo niko nayo. Lakini licha ya hayo yote ambayo mama kanionyesha moyo, lakini bado kuna kitu kimoja ambacho nahofia. Unajua yule mzee ni mwanajeshi, kama unavyojua wanajeshi bana ni wakorofi sana. Kwa hiyo nafikiria katika huu muonekano wangu na hali ya kimaisha, yani vipi nitapokutana naye yule mzee? Yani hilo swala bado linanipa question mark. Mama ananijenga sawa, ananileta kwenye mstari nisitoke kwenye reli, lakini bado nakuja kwenye question mark. Mzee atakubaliana na hali yangu?
Unajua rafiki yangu, Safari ya mnyonge inahitaji matumaini sana, na mapenzi hayaangalii mali wala nini. Cha msingi hapo ni kama kweli umeamua na una nia naye, piga moyo konde.
Unajua yule kijana anakupenda na anaonyesha nia na wewe. Umeelewa? Laiti kama angekuwa akupendi hata hapa asingekanyaga tena. Nilivyompigia simu angenidanganya danganya akaishia huko huko, lakini amekuja, ina maana anakupenda na ana dhamira nzuri kwako. Kwa hiyo hapa cha msingi ni kumsamehe, kwa sababu mwenye makosa mwanangu husamehewa, na hakuna binadamu asiyekosea. Hata wewe unaweza ukamkosea. Leo amekukosea yeye, lakini kesho unaweza wewe ukamkosea kubwa kuliko hata lile alilofanya yeye. Cha msingi msamehe, tusije kutiana aibu hapa mamangu. Anaweza akaja kuongea na babako, mwisho wa siku wewe ukawa umenuna, una maamuzi maalum. Kwa hiyo unachotakiwa uwe na jibu sahihi la kuongea hapa, na uwe na jibu sahihi la kumjibu baba yako. Tusitiane aibu mwanangu, sawa?
Yaani mimi nimekuelewa sana mama. Alafu kitu kingine, sio kama simpendi Jackson. Ukweli nampenda sana, tena sana tu. Lakini nafanya haya yote ili ajirekebishe, yasije akajitokeza tena huko mbeleni. Au nimekosea mama?
Hujakosea na ninakuelewa vizuri.
Mimi nahisi kama mama amekupokea, baba hatakuwa na shida, sababu kumbuka kuwa mama ndio mlezi wa familia na ndio mshauri mkuu kwenye familia. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Mimi naamini kabisa kabisa tutafanikiwa kwenye hilo.
Sawa, mimi kuna wakati navunjika moyo, lakini kutokana na maneno ya mama nazidi kuwa na moyo mgumu zaidi kwamba kusema kwamba hili swala linawezekana. Na rafiki yangu pia unazidi kunipa moyo kwamba nisikate tamaa. Kama ulivyosema, safari ya mnyonge inahitaji matumaini, na mimi niko na matumaini makubwa sana, na licha ya kutegemea matumaini, pia nategemea nguvu iliyopo ya mapenzi baina yangu mimi na Sonia. Ninaamini kila kitu kitaenda sawa.
Kila jambo lenye heri linahitaji baraka za Mwenyezi Mungu ndani yake. Sasa kwa kuwa jambo hili sisi ni la heri, mimi naamini kabisa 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 mafanikio yapo. Cha kufanya hapo sisi tu tujitahidi kujenga misingi ile ya kufuata taratibu kama ulivyofanya. Kingine vipi sasa, unatarajia kwenda lini labda sasa kuonana na mzee?
Kuhusu mzee, baada ya kumaliza mazungumzo na mama, kaniambia mzee katoka, lakini ataporejea ataongea naye, na kisha mimi kilichopo mbele yangu ni kusubiri tu simu ya mzee, na maana akishanipigia tu inaweza ikawa saa hizi au baadaye au kesho, mimi nasubiri tu simu yake. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Ni vizuri sana. Sasa mimi naona hapo hamna tena jambo gumu zaidi ya hapo. Ni kusubiri tu jambo liende. Wewe mimi najua sana utampata tu, ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa, haina shida.
Nadhani hutaniangusha mwanangu, na nimefurahi kusikia hivi
Kweli mama?
kweli.
Mimi mama nafurahi sana kwa sababu unanipambania na unaipenda furaha yangu.
Yaani furaha yako ndo furaha yangu, huzuni yako ndo huzuni yangu. Hivi unapokuwaga huna furaha, unajua naumia sana
Kweli mama?
kweli kabisa. Yaani naumia kweli kweli, hujui tu.
Asante sana.
Nashukuru, nashukuru mwanangu, nakupenda sana binti yangu.
Nakupenda pia mama.
Asante.